Mtoro TV.
Maudhui yangu ni atariqu ila aljannati ma takrahu nafsu. Atariqu ila aljannati ma takrahu nafsu, njia ya kwenda peponi, njia ya kukufanya wewe ukenda peponi, kila kitu ambacho nafsi inachukia, kila kitu ambacho kwamba unaona nafsi yako inachukia, hiyo ndo njia wewe sahihi ya kukufanya ukatiririka na ukamiminika na ukenda ukanyoka bila kwenda kulia wala kushoto wala kombo wala kando, ukanyoka mpaka ukaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Njia hiyo utaipata wapi? Kanuni hii moja tu, kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inachukia, hiyo ndio njia ya peponi. Geuza shilingi upande wa pili, kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inapenda, malizia we njia ya motoni, wala usifurahie. Na ndio maana wengi tunaelemewa, tunashindwa. Mungu azitoharishe na azisafishe nafsi zetu. Tunaelemewa na tunashindwa katika nafsi, kwa sababu nafsi ndio inaamua. Alafu akhbath wa ashaddu wa as'ab min ash-shaytan, ngumu zaidi na chafu zaidi, na iko madhbut mutamakina, yani iko barabara kuliko hata huyo shetani. Nafsi, kwa sababu iko na wewe, una mbavu zako na mbavu zako ipo hapo katikati. Ukimtaja Mungu shetani anaondoka, anakimbia. Sio umemtaja Mungu? Min sharri alwaswasi alkhannasi min aljinnati, qul a'udhu birabbin nas malikin nas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, mpaka mwisho qul a'udhu birabbin nas, suratun nas. Ukimtaja Mwenyezi Mungu shetani anakuwa mbali na wewe. Sio lazima la ilaha illallah, hata ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, una hasira, una ghadab, mishipa imekutoka ya shingoni, ya usoni, uso ushabadilika rangi. A'udhu billahi minash shaitani rajim, hasira yako itashuka kwa vyovyote itakavyokuwa, lakini haitakuwa vile ilivyo, itateremka tu chini. Imekusaidia shetani, makali yake yamepungua, lakini nafsi unayo, unatembea nayo, upo kilala ipo. Ukisoma Ayatul Kursi, ukisoma sijui dua zile za kulalia zile, dua yote utakayosoma nafsi yako nayo mpaka isafike hii, ing'ae, inawiri, ipendeze, iwe nyeupe. Sasa hapa wengi tunashindwa, na ndio maana utakuta wengi tu tunafanya ibada, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tunaswali, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tunasoma Qur'ani, tunaleta dhikri, lakini cheza na nafsi. Ada adaika nafsuka allati baina jambaika rajana min aljihad alasghar ila aljihad alakbar. Katika vita ya Hunain ndio Mtume aliwaambia maswahaba, adui zaidi aliyokuwa mkubwa kwako wewe adui, ada adaika nafsuka allati baina jambaika, nafsi yako ile iliyokuwa katika ubavu wako. Mtume anawaambia maswahaba waliporudi katika Hunain, Mtume akamwambia rajana min aljihad alasghar ila aljihad alakbar, tumerudi katika jihadi ndogo, jihadi fi sabilillah, kupigana jihadi kutetea dini ya Mungu. Mtume anawaambia ndogo. Wa ma jihadu alakbar ya Rasulullah? Nafsuka allati baina jambaik, nafsi yako pige vita. Kwa nini? Kwa sababu nafsi imeumbwa jibilia, kitabia, kimaumbile, inapenda machafu, inapenda machafu ambayo hayo ndio matamanio mabaya. Wala hata kidogo nafsi haiwezi ikapendelea huku mazuri mazuri haya ambayo mazuri tunasema ya halali, haya mabaya mabaya ndio ya haramu.
Sasa kila kitu ambacho kwamba mizani, kipimo, nafsi yako inachukia, njia ya peponi ndio njia hiyo ambayo itakamfanya mtu aende peponi. Hii kwenye nafsi kuitengeneza, riadhat, kupenda sana mambo ya kheri, kuhudhuria sana kwenye majalisi za kheri, kufanya sana vitendo vya kheri, kusoma Qur'ani kwa wingi, kukithirisha, kuleta dhikri kwa wingi, kuamka usiku, hata kama basi ikiwezekana, basi hata kama kwa mwezi mara moja. Tumeshindwa haya, basi hata kwa mwezi mara moja, hata mara moja kwa mwezi, mara moja kwa mwezi, mara moja kwa mwezi. Haya, kukesha na mipira tu, kukesha kwenye mavijiwe tu, mara moja kwa mwezi pia. Aya, sasa tunajifananisha vipi na hao watu wema waliopita? Hata mara moja kwa mwezi kusema mimi ninaweka labda hii Jumatatu kuamkia Jumanne au Jumanne kuamkia Jumatano, nitakuwa ninaamka ninalia na Mungu wangu, nanong'ona na Mungu wangu, nambembeleza Mungu wangu mara moja kwa mwezi. Tusikubali kuwa maghbunun, makhsurun, khasara, tena na tahasur na majuto. Hivi vitu ambavyo sio vya lazima alivyokupa Albari Azza wa Jalla Mungu uvifanye, ndio vitu vya kutengeneza nafsi. Vitu sio vya lazima. Acha mambo ya faradhi, sijui kuswali swala hizi swala tano lazima, Mungu amekwambia lazima uswali, sijui kufunga lazima, kwenda hija lazima, lakini vile vya nawafil vya kujiongeza, kuna sijui kablia, kuna baadia, kusoma Qur'ani, kuleta dhikri, kuleta istighfar, kutoa sadaka kwa wingi, kuwa na uwezo, kuwa mkarimu, kuingia katika majalisi ya kheri kama haya, kuhudhuria katika majalisi ya kheri kama hizi, ndio vitu ambavyo kwamba nafsi yako itakuwa inasafika. Hakuna dawa nyingine wala tiba nyingine zaidi ya mambo ya kheri. Sasa kila kitu ambacho kwamba nafsi inachukia, ujue hapo ndiyo kwenye kheri. Hujibati naru bishahawati wa hujibatil jannatu bilmakarih, katika Bukhari na Muslim Mtume anawaambia masahaba, hujibatil jannatu hujibatil naru bishahawati. Huu moto umewekwa kizuizi, stara yake kama mlango pale umeufunga, ndo stara, mtu anakuwa haingii ndani. Sasa ili stara itoke, mambo ya matamanio. Ukiingia kwenye matamanio ya nini? Matamanio ya nafsi. Ukiingia humo kwenye matamanio ya nafsi, yani kila nafsi inachotaka wewe unaipa. Sasa hivi hakuna kazi ya halali, hakuna kazi ya halali sasa hivi. Utaingia utabeti, acha ni beti tu. Sasa hivi hakuna pesa ya halali, utaingia utacheza kamari. Lakini kubeti huku siku dogo tu, nafsi ndio inaenda kuteketea. Yaani vile vitu ambavyo kwamba matamanio, tamanio, tamanio. Umechukua simu yako umekaa pembeni, umeangalia kuna moja mbili, tena sasa hivi ndio umezidi kabisa hayo matamanio. Afadhali hata watu waliopita huko walineemeka, lakini sasa hivi kila sehemu, kila kipengele, kila nukta, kila lahdha, kila kitambo unaweza kwa kazi yako wewe kumwasi Mungu, kumwasi Mungu, kumwasi Mungu, badala ya kuwa unafanya ibada ya Mungu. Wenzetu walikuwa na vishawishi vya kuwapelekea wakafanya kheri, sisi tuna vishawishi vimejaa vya kutupelekea kufanya maovu. Ukitembea barabarani sasa hivi usiku, toka nenda tembea barabarani, utawakuta wamejaa barabarani, mabanati wamejaa umo tu kwenye simu yako, unayemtaka wewe, mwenye nywele zilizolala, mwenye nywele zilizorundikana rundikana kama zabibu zimejikunja kunja, unayemtaka wewe tu, pesa tu unayo mkononi, kwenye akaunti yako, kwenye CRDB, kwenye NMB, kima thamani tofauti, huyu hiki huyu hiki. Kwenye simu ukifanya tata tata, ukifungua tu ukiangalia wamekuja. Nyumbani kwako na skrini umeiweka, unaangalia tena nyingine umeiweka chumbani, hujaweka sitting room. Hii ya chumbani hii unaweza kufanya lolote, sio peke yako. Ya sitting room unaweza kuwa unaangalia tu, uko naye kuna mwanangu hapo, ukabadilisha channel. Hii ya ndani kwa yako peke yako, unaangalia unavyotaka wewe, utabadilisha huku, utabadilisha huku. Vitu kama hivi ambavyo kwamba nafsi inapenda, nafsi inapelekea kwenye matamanio machafu, lakini nafsi inaenjoy. Ujue hivyo vitu sio vizuri. Ndio maana Mtume akatufundisha dua ndogo lakini imekamilika, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Fupi tu, Allahumma inni as'aluka alhuda moja, wattuqa mbili, walafafa tatu, walghina. Manne haya yamekusanya kila kitu.
Utasherehesha mpaka utachoka. Yote yamejazwa katika kadua kafupi, hata mstari mmoja akafika. Ewe Mwenyezi Mungu nakuomba, inni asaluka alhuda, uongofu. Uongofu ni nini? Uongofu kuacha maovu, yani kwenda katika muongozo wa sawa. Kwani wewe hujaongoka? Si ushaongoka hapo. Lakini huda maana yake uongofu, ziadatan fil huda, yani ziada ya uongofu. Ukajitambua hili jambo Mungu halitaki, hili jambo Mungu analitaka, uongofu. Kwenda katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Hili jambo litanifanya nikawa mbali na Mungu wangu, hili jambo litanifanya nikawa karibu na Mungu wangu. Uongofu ukaongoka. Ushajua Uislamu unataka hiki na hiki na hiki, hiki cha halali, hiki cha haramu, hiki hakipendezi, hiki hakitakiwi. Sasa kule kufuata muongozo wake na kuzidisha ya kheri. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa, ni Mungu nakuomba ucha Mungu. Uko mahala peke yako, uko sehemu ya peke yako, hakuoni mtu, lakini la, namuogopa Mungu wangu, namuogopa Mungu wangu ananiona, wala hakuna haja ya kujificha. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa, ndio ucha Mungu. Haimaanishi ucha Mungu wa mbele za watu tu. Unaswali sana, unaonekana sana, unasoma Qur'an, halafu ukitoka hapo unajua mwenyewe njia zako za kupita, kama kwenye vichochoro, kama usiku, kama mchana. Lakini mbele za watu unaonekana mtu ambaye mwema. Huu sio ucha Mungu. Kwa nini ucha Mungu? Ili ukamilike na uko kwenye batini yako huko, na wewe mwenyewe ujijue. Yaani ukiwa peke yako, wachilia mbali, ukiwa peke yako ndani ya nafsi.
Hii ni Mtoro TV.